Cari fratelli e sorelle, dal 18 al 25 gennaio si svolgerà la tradizionale settimana di preghiera per l'unità dei cristiani. Il tema di quest'anno è tratto dal profeta Isaia: imparate a fare il bene, cercate la giustizia.
Mara baada ya tafakari na sala ya Malaika wa Bwana Dominika tarehe 15 Januari 2023, Papa Francisko amewaeleza waamini na mahujaji waliofika katika uwanja wa Mtakatifu Petro mjini Vatikani kuwa kuanzia tarehe 18 hadi 25 Januari kama kiutamaduni itafanyika Juma la Kuombea Umoja wa Kikristo. Na kauli mbiu ya mwaka huu imetolewa kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya, jifunze kutenda mema, tafuteni haki, sura ya kwanza haya ya 17. Kwa maana hiyo, Baba Mtakatifu Francisko ameongeza kusema, tunamshukuru Mungu ambaye kwa uaminifu na subira waongoza watu wake kuelekea umoja kamili, na tunamwomba Roho Mtakatifu atuangazie na kututegemeza kwa karama zake.
Il cammino per l'unità dei cristiani e il cammino di conversione sinodale della Chiesa sono legati. Perciò colgo questa occasione per annunciare che sabato 30 settembre prossimo in piazza San Pietro avrà luogo una veglia ecumenica di preghiera con la quale affideremo a Dio i lavori della 16ª Assemblea Generale Ordinaria del Sinodo dei Vescovi.
Aidha, amesisitiza kuwa njia ya umoja wa Kikristo na njia ya uongofu wa sinodi ya kanisa imeunganishwa pamoja. Kwa hiyo amechukua fursa hiyo kuwatangazia kwamba mkesha wa maombi ya kiekumene utafanyika katika uwanja wa Mtakatifu Petro mnamo Jumamosi tarehe 30 Septemba 2023, ambapo tunamkabidhi Mungu kazi ya mkutano mkuu wa kawaida wa 16 wa sinodi ya maaskofu. Na kwa upande wa vijana watakaofika kwenye mkesha huo, kutakuwa na programu maalum katika mwisho wa juma zima itakayoandaliwa na jumuiya ya kiekumene ya Teze. Kwa njia hiyo, Baba Mtakatifu amebainisha kuwa kuanzia sasa na kuendelea, anawaalika kaka na dada wa madhehebu yote ya Kikristo kushiriki katika mkusanyiko huu wa watu wa Mungu.
Fratelli e sorelle, non dimentichiamo il martoriato popolo ucraino che soffre tanto.
Aidha, kama kawaida yake, hakusahau kaka na dada wanaoteseka, watu wa Ukraini na ambao wanateseka sana. Ameomba kukaa nao kwa hisia zetu, kwa msaada wetu na kwa sala zetu. Hatimaye amewasalimia Waroma na wanaija wote waliofika. Kwa namna ya pekee salamu kwa waamini wa Murcia kutoka Hispania na wale kutoka Shaka kisiwani Sicilia. Kwao amesema kufika katika kaburi la Petro ni kuimarisha imani yao na ushuhuda wao. Na kwa wote amewatakia Dominika njema, lakini pia wasisahau kusali kwa ajili yake.
Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja. Tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja. Tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Katika gombo lacho nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, mapenzi yako. E Mungu wangu, ndiyo furaha, furaha yangu, na sheria yako imo moyoni mwangu. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja. Tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja.
Fanya mapenzi yako,